Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Sehemu ya familia ya Powerhouse. Na warudia tena, utofauti wa kwetu na wao ni mmoja. Alikiba angeweza kunipa gari, angeweza kunipa hela, angeweza kunipa nyumba, lakini akasemaje? Mimi ni muasisi, mimi ni mzalendo wa kweli, sikupi samaki ila nitakufundisha jinsi ya kuvua samaki. Huyu ndio mzalendo wa kweli. Huyu ndio mzalendo wa kweli, amenifundisha namna ya kuvua samaki. Kwa hiyo pesa nitakayoipata hapa sasa nitakwenda kununua gari yangu na mimi Dubai mwakani inshallah kama hivi. Kwa hiyo napiga onyo, na leo tunalaani vikali watu wote maarufu wanaowapa watu vitu badala ya kuwafundisha watu wapate pesa wanunue vitu wenyewe. Tupo sawa sawa? Tunawalaani. Ngoja wewe mwandishi bwana, mbona utakunukia? Sijamaliza. Tunawalaani watu wote maarufu wanaowapa watu vitu badala ya kuwafundisha namna ya kupata vitu. Alikiba amenifundisha namna ya kupata pesa yangu mwenyewe na kufanya kitu mwenyewe, kujinunulia mwenyewe kama ishara ya uzalendo ndani ya taifa hili. Angeweza kusema MWIJAKU nakupa gari kuwa influencer, lakini akasema MWIJAKU njoo usaini mkataba na Powerhouse, ukubaliana nao pesa mwenyewe, utakaona na kufaa, ingia kwenye familia, mimi nimekuteua wewe kuwa influencer na Soudy Brown. Kwa hiyo hii ni ishara tosha kuwa yeye amepevuka, sio wale wengine wanawapa watu magari. Wafundishe siri za kufanikiwa kama wanajimudu kweli, ndio mjue kuwa wao wana viroho viskorokwinyo. Kama angekuwa na nia ya kuwafanikisha watu wanaowazunguka, wawafundishe namna ya kupata hela. Alikiba amenikutanisha direct na CEO na namba yake nimechukua CEO, maana yake nawasiliana naye direct, haina haja kupitia Alikiba. Nani anaweza? Nani anaweza? Tulivyokuwa na roho mbaya. Akija mtu ukiwa anapatika sana unampa gari, lakini hutaki kumconnect na kumpi connection. Kwa nini usimpe connection yeye mwenyewe aandike proposal, aandike ideas ziende moja kwa moja kwa decision makers? CEO maana yake hana moyo wa uzalendo, lakini Alikiba na moyo wa uzalendo. Maana yake amenipa connection, tumekubaliana wenyewe, tumeingia mkataba wenyewe, na leo unaona kabisa mbele ya CEO anatangaza kuwa mimi ndo influencer na Soudy Brown wa Powerhouse. Na nisikufiche, na sisi ndo tutatoa nafasi kwa wengine. Kwa hiyo juhudi zenu za kuriposti na kucomment ndio zitawapa nafasi ya sisi kuwa, na sisi hatuna roho ya kwa nini. Mimi siwezi kukwambia njoo uchukue gari uchukue nini, hapana. Mimi nafuata nyayo za Alikiba, mzalendo wa kweli. Leo tumempata mzalendo wa kweli katika riski. Mzalendo wa kweli katika, jamani, tweni sauti, mzalendo wa kweli katika riziki. King Kiba, karibuni maswali yenu.